Usitumie vyakula hivi kama unatokwa na uchafu ukeni, una fungus au una PID, kwa sababu hautopona kabisa changamoto yako, au maybe ukajikuta leo unatibu, kesho inarudi. Kuna vyakula ambavyo ukivitumia vitakusaidia sasa kutibu changamoto yako mpaka ikaisha, lakini kuna vyakula ambavyo ukiendelea kuvitumia havitakusaidia kutibu changamoto yako, zaidi vitaongeza. Na vyakula vyenyewe ni hivi hapa. Vyakula namba 1 ni vile vyakula vyenye sukari nyingi, kwa mfano chai yenye sukari, soda, juisi za viwandani, lakini pia vyakula vingine vyenye sukari kama pipi, chocolate na kadhalika. Si vizuri kuvitumia kwa mtu mwenye changamoto hizi kwa sababu vinachochea changamoto ya hormone imbalance, kubadilika kwa pH ukeni, lakini pia inashusha kinga ya mwili. Vyakula namba 2 ni vyakula ambavyo vimekobolewa, kwa mfano wali, ugali, si vizuri kutumiwa kwa mtu mwenye changamoto hizi. Lakini vyakula namba 3 ni vyakula ambavyo vina mafuta mengi, hususan chipsi, kuku za kisasa, mayai ya kukaranga, hasa mayai ambayo si ya kienyeji, lakini pia nyama choma si nzuri kutumika kwa mwanamke ambaye ana changamoto hii. Vyakula vingine ni vyakula vilivyosindikwa. Hapa tutakuta kuna pombe, kuna maziwa ambayo yamesindikwa, si mazuri kutumia kwa mtu mwenye changamoto hii. Pombe yenyewe inachochea kinga ya mwili kuweza kushuka, lakini pia kuua wale bakteria wazuri waliopo katika sehemu zako za ukeni. Lakini pia hayo maziwa mtindi, kuna watu ambao wanatumia kama sehemu ya kuweza kujitibia hizo ni fungus au changamoto zingine za uzazi, lakini si mazuri kutumika yale maziwa ambayo yapo processed food, yani maziwa ambayo yameshapitishwa ndani. Maziwa yanaweza kusaidia kuongeza bakteria wazuri, yale maziwa ambayo ni ya ng'ombe wa asili na ambayo hayajapitishwa kiwandani. Na mwisho, hebu ni follow hapa kwenda kupata siri zingine ambazo hauzijui ambazo zitakusaidia sasa kutibu changamoto zako na ukapona kabisa matatizo yako.